This thing happened on Tuesday. They called me on Wednesday.
Lord, we pray for our nation, Nigeria. This nation is burning.
And on Friday, they killed my daughter. There is no justice in that.
I sympathize with them, but that will not change our stand.
Kuma mu tashi su kora mu da bulali.
Da mu 'yan makarantar da abin ya faru da waɗanda ba su ya faru ba.
Ikiwa wewe ni mzazi nchini Nigeria sasa, inatisha kwa sababu unataka yakome.
It's not working if there is any strategy at all. People are dying, it looks as if nobody cares.
Katika kipindi cha miezi 7 iliyopita, wimbi la utekaji nyara unaolenga shule na vyuo vikuu umeenea kaskazini na katikati mwa Nigeria. Kumekuwa na utekaji nyara 9 wa wanafunzi katika majimbo 5. Wengi wanaamini malipo ya fidia yameunda tasnia mpya. Zaidi ya wanafunzi 1000 na wafanyikazi wametekwa.
Victory is my first daughter. She's a brilliant student. Rejoice is the junior to Victory. She's someone that loves hairdressing. She plaits, she braids. Two of them are too addicted to themselves that they always find it difficult to leave each other.
Those children, they have never left me even 1 week before. We are together since they were born. And this situation kept them not in the school, in the bush, with one cloth on their body or no cloth on their body. So I'm worried. Their condition is critical.
Wanafunzi 39 na wafanyikazi walitekwa kutoka shule ya misitu kaskazini mwa jimbo la Kaduna mapema mwezi Machi. Video ya mateka ilitumwa kwa wazazi kupitia mitandao ya kijamii. Victory Sani na dadake Rejoice walikuwa miongoni mwa mateka.
The first contact we had was from the bandits, demanding for 500 million naira from the state government.
Baada ya siku 10 bila habari kuwahusu wanafunzi 39 waliokamatwa katika shule ya misitu, Friday Sani na wazazi wengine walianza kuandamana barabarani. Lakini mamlaka ilitishia kumshtaki yeyote atakayefanya mazungumzo na watekaji nyara. Wazazi hawakusazwa.
We prefer to be arrested, provided our children will be in the home, at home.
Kwa hiyo unasema mikakati yao haifanyi kazi.
It's not working if there is any strategy at all. People are dying, it looks as if nobody cares. And we are still calling on the government to do something fast because those people can lose their patience.
Nasir El Rufai, gavana wa jimbo la Kaduna, anakataa kulipa kikombozi, sera ambayo inaonekana kuwapa ujasiri watekaji. Kwa hiyo unadhani kuwa mojawapo ya sababu ya wao kulenga serikali ni kwa sababu iliweka wazi kuwa hawatalipa kikombozi?
Yes.
Je, unafikiri kwamba kwa kutoa taarifa hiyo unaweka raia wako wakazi wa jimbo la Kaduna katika hatari zaidi?
Not necessarily. I think in the long run or even in the medium term, it actually makes the state safer. We still have kidnappings. We have individuals being kidnapped. We even have attempted kidnaps of students. They have been successful in 2 cases, but not on the kind of scale you've seen in other states.
Wanafunzi watatu wa vyuo vikuu ambao walitekwa nyara hapa Kaduna wiki iliyopita waliuawa kwa kupigwa risasi. Kwa hivyo unawezaje kuambia wazazi wao kwamba watoto wao wako salama zaidi?
I commiserate with their parents. I sympathize with them, but that will not change our stand. The only way to end kidnapping is for society to take a stand that we will not pay. I know the pain of losing children, but I have to subordinate that to the overall interest of the society which elected me to provide leadership.
Ametokea mara kwa mara kwenye vyombo vya habari vya hapa akisema hatafanya mazungumzo na magengi yenye silaha ambayo yanashambulia watu vijijini. Kauli ambayo imesababisha matokeo mabaya, idadi ya utekaji nyara imeongezeka. Binti ya Bwana Nabii Yohana alisomea chuo kikuu cha kibinafsi cha Greenfield.
Siku moja baada ya kutekwa, Bi Yohana alipokea simu kutoka kwa watekaji ambao walimruhusu kuzungumza na binti yake Dorothy.
She said, "Hey, mommy, they came to our school yesterday night and kidnapped us, so we are in the bush." She now said, "Mommy, come and see, they are just beating us." Then the man collected the phone and he said, they need money, oh, that if you want them to release our children, we must pay 800 million. I shouted, I screamed, I said, 800 million.
So they asked for 800 million naira. That's about $2 million. Did you have that kind of money?
No.
You are still asking questions as to how this thing happened. Why our daughter?
Siku mbili tu baadaye, Bwana Yohana alipata simu kutoka chuo kikuu, walimtaka aende hospitalini kutambua miili ya wanafunzi watatu.
When you go down that verse, you see that.
When I went inside, the first person I saw was my daughter. I screamed. I said, they killed my daughter? I just left. And it is when I came to the home that I broke the news to them that Dorothy is no more.
That was when I started crying. That was when my voice now ceased, since that very day.
Serikali ya jimbo la Kaduna inasisitiza kuwa iko na serikali ya kutojadiliana na wahalifu, hawalipi kikombozi. Je, nyinyi wawili mnazungumziaje kauli hii?
The people will judge. The whole world should judge on that. If they are not ready to negotiate with criminals, I hope they also have a way of getting the criminals. Because if they don't get the criminals and they are not negotiating with them, then we're in trouble.
Father, keep watch over your children. Save this country from the hands of these evil people.
Wanafunzi wawili zaidi wa chuo kikuu cha Greenfield waliuawa baada ya Dorothy. Hatimaye mateka waliosalia waliachwa huru baada ya wazazi wao kulipa kikombozi cha naira milioni 150. Hiyo ni dola 360,000. Wajua, unapozidi kuongea na wazazi wa watoto waliotekwa nyara ndivyo shida hii inavyoendelea kuleta balaa zaidi. Nimepata mtoto mwaka jana, kwa hiyo naelewa ikiwa mtoto wako ametekwa, kile ambacho unataka zaidi ni yeye arudi nyumbani. Lakini upande mwingine wa hoja hii, ukilipa fidia, utekaji nyara unaendelea kuwepo na inakuwa kitega uchumi. Kwa hivyo kama wewe ni mzazi nchini Nigeria, kwa sasa inaogopesha mno, sababu unataka yaishe na pia wataka mtoto wako arudi nyumbani na hamna majibu ya wazi. Masomo hapa yametatizika sana.
The subject is what? Plural. The answer must be what? Plural. Because we said here,
Kaskazini mwa nchi ni mtoto mmoja tu kati ya wawili anayekwenda shuleni. Tunapoendelea kurekodi filamu hii, tunapata habari kuhusu Victory na Rejoice, dada waliotekwa kutoka shule ya misitu. Hatimaye wamerudi nyumbani. Kuna sala za furaha wakati huu baada ya wasichana hawa kuunganishwa tena na familia zao. Kurudi kwao salama ni sasa limekuwa jambo la kawaida. Asilimia kubwa ya watoto wa shule ambao wametekwa nyara katika miezi 8 iliyopita wamerudi nyumbani wakiwa salama. Lakini hakuna shaka kwamba shule hapa si salama tena. Shule nyingi zimelazimika kufungwa. Familia zinaendelea kuishi kwa hofu kwamba mtoto wao ndiye anayeweza kuchukuliwa.